Yaani tu mtoto upo mbali, nilivyokuona moyo wangu ukapiga pa. Yaani we acha, mimi nakuzimikia sana.
Kwani usinyoshe maelezo, mbona mimi sikuelewi?
Kwani we uelewi bwana? Si we si mtu mzima bwana, au kwa vile we mwanafunzi tu ndo unaanza kujishusha na nili bwana? We elewa.
Mimi mwanafunzi.
Ah, bwana, acha hizo. Hata kama we mwanafunzi unaruhusiwa tu kunipenda mimi bwana, mi nakuzimikia kitoka kitambo. Wanasema wenyewe wazungu long time ago.
Kwa hiyo sasa unataka nini?
Mi nitakusomesha. Unaona, pesa mi ninayo, kwa hiyo wewe usiwe na usiwaze kiufupi yani. So umenielewa? Nakwambia mwaka huu ni mwaka wangu kwa kweli, Msukuma hapa ojilino kabisa, yani ndo nimejipatia eti embe chini ya mpera Dadeki.
Unanipenda kweli?
Yaani wewe usiulize, unauliza nini? Unauliza maswali unanili polisi hapa, mi ndo nimekuzimikia, alafu mimi siogopi hata kitu. Ndo nakwambia mimi nikipenda nimependa.
Kwa hiyo unanipenda kweli?
Wanakwambia ukipenda au wapenda na boga lake. Ndo nimekupenda mimi, yani hapa nikikuangalia na hivyo vijicho vyako kama unataka kuniibia vile. Wewe acha tu. Yaani mimi
Oh, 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 njoo. Njoo, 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 njoo. Kaa hapo hapo ulipokuwa umekaa.
Haya, mimi ndo nilikuwa nakwambia.
Endelea, endelea na mazungumzo yako basi nakusikiliza.
Hamna mimi. Hii bwana. Au nilikuwa namwambia kwamba akazane kusoma shule, shule ndo kila kitu.
Kweli?
Na shule yani yeye atafaulu.
Ulikuwa unamwambia akazane kusoma au sio?
Yani mimi katika kumshauri nimemshauri sana na ndio maana nikamuita.
Oa sister.
Abe.
Vipi?
Poa.
Nakwaje?
Basi wewe nenda tu.
Aende wapi? Mimi sitaki niharibieni mazungumzo yenu ujue. Afu huyo ni mdogo wangu, afu ujue anasoma huyo mdogo wangu, umesikia? Sitaki niwaharibieni mazungumzo yenu, nataka nijue mazungumzo yenu yalikuwa yanazungumza nini ili tuweze kusaidiana, au sio?
Kaka yako huyu.
Yaani sio la kuuliza. Wewe unataka ujue kama ni kaka yake au?
Sasa bulaza, ngoja mimi nikwambie kitu hichi kimoja. Kwanza nashukuru umekuja.
Au sio?
Yaani hapa issue ambayo ipo. Kwanza nimruhusu tu atoke.
Oa.
Sababu mimi sina
Oa, nisikilize basi kwanza. Nisikilize. Oa sister. Nakukatazaga kila siku. Nakwambiaga kila siku hii michezo unaoifanya iko siku nitakuja nikukamate. Umeelewa vizuri?
Kumbe anacheza.
Tulia basi mwanangu, oa. Unajua sipendi uongee, tutaanza kuleteana adhabu hapa, umesikia? Wewe ushaniharibia afu tulie hivyo hivyo, nisubiri hivyo hivyo nijue nini nitakachokizungumza.
Sawa kaka.
Sister, kila siku nakukatazaga mdogo wangu. Nakwambia hivi, hii michezo unaoifanya kuna siku nitakuja nikukamate. Oh, mimi sifanyagi hivyo sijui nini. Ah, leo nimekufuma hapa. Hapa ndo shuleni.
Ndo nilikuwa narudi.
Ndio ulikuwa unarudi shule au sio? Kwa hiyo kama ulikuwa unarudi shule, hapa ndo nyumbani.
Huyu hapa ndo kaniita.
Mimi nimekuita wapi? Si nimekukuta.
Oa, mimi nimekwambia sitaki uongee mwanangu. Mbona unataka tupigane makelele vitu vingine vidogo tu, eh?
Blaza,
Tunataka tuanze kujaza watu kibao wakati mambo madogo tu haya.
Mambo ya kistaarabu.
Ehe, amekuita hapa au sio?
Mdogo.
Alikuwa anakuambia nini?
Kasema hivi sio anataka kunipa hela, atanijengea nyumba, ataninunulia simu, atanisomesha. Ndio alikuwa ananiambia, lakini mimi nikamwambia mimi mwanafunzi, ndio aliniambia.
Au sio?
Wewe nimekwambia saa ngapi?
Oa mwanangu, ngoja basi kwanza. Kwa alisema ataka kupe hela, si ndio? Hela yenyewe unayo mwanangu?
Yaani
Tulia, oa, tulia kwanza. Alisema anataka kupe shilingi ngapi?
Alikuwa kasema anataka kunigea hata milioni.
Milioni eh? Wewe milioni, ngoja basi kwanza mwanangu. Oa, mimi sitaki wewe uongee. Ujue mwanangu tutagombana ujue.
Basi.
Yaani wewe unatoka ukae kimya hivyo hivyo. Yaani sio vitu vya kukaa tena ukaanza kuongea na mimi.
Mimi si ndo nakusikiliza, kwani shida nini?
Umenisikia vizuri? Tulia basi. Wamesema anataka kupe milioni 1 au sio? Ngoja tuangalie milioni moja ipo.
Alafu na wewe nimekuambia.
Oa, tulia basi. Hebu geukia hivi kwanza.
Mimi nanilia hapa lakini brother. Tulia basi na wewe, mbona unaniaibisha rafiki yangu?
Tutaanza kurishana mabuti sasa hivi hapo, umesikia?
Basi.
Wewe umesema mdogo wangu unataka umjengee nyumba, unataka umnunulie simu, unataka umpe na pesa milioni 1.
Sasa hiyo hela yenyewe tunaiangalia ipo.
Hiyo ilikuwa danganya toto tu na wewe.
Danganya toto au sio? Tulia basi.
Hela ya mama hiyo.
Ah. Oa sister.
Abe.
Oa, sikiliza.
Hela ya mama ya shamba hiyo.
Sikiliza sister. Ah, hii nyingi sana. Shika.
Wewe hela ya mama yangu.
Oa, kwenye milioni 1, umesikia kwenye milioni 1 ambayo unataka kumpa huyo. Hii hapo hiyo tunaanza kuchukua advance kwa.
Basi anipe tu hata 20,000.
Ehe, na kingine alisema anataka akupe nini?
Alisema na simu.
Hii ya baba, hii ya baba ndugu yangu ka.
Simu kubwa eh? Ah, tulia. Tulia. Hii simu si hii hapa hii.
Ah, jamani na wewe.
Hii
Basi na wewe hata ungemwambia vitu vingine.
simu yenyewe. Shika sister.
Kwa kweli hapa nimeli.
Kingine akuzungumza labda masuala ya saa nini labda?
Alisema saa mama
Saa eh?
Yaani wewe na wewe.
Tulia bana. Oa, tulia mwanangu, mbona oa nitaanza kukushikisha mabuti
viatu.
Basi.
ujue. Acha dharau ujue.
Ah, blaza.
Acha dharau, umenisikia?
Ndio maana nakuheshimu blaza kamkubwa.
Tulia. Hivi vitu vyote ulivyomwahidi mdogo wangu unatakiwa umgee sasa hivi, sio tena mwanze kumpa promise sijui sijui lini.
Saa yangu nilinunua 100,000.
Oa, sikiliza sister, wewe nenda nyumbani. Wewe nenda nyumbani, hivyo vitu vyote alivyokuahidi si ndio hivyo vimeanza kutoka kidogo kidogo. Wewe nenda nyumbani.
Utanipa tukikutana.
Oa, sasa sikiliza mdogo wangu.
Ah, blaza hapa tu si ndo unaniachia.
Hapa sasa tuko wenyewe watu wawili tu, au sio? Mimi mwenyewe ujue vya kwangu sijavisaminisha ujue. Yaani vile ulivyomwahidi mdogo wangu ndo nimempa yeye, amefanyaje?
Ah, vya
Ameondoka navyo.
ameondoka kwamba unaenda kugawana naye.
Ah ah, na wakati vya kwangu unavyo wewe hapo hapo unasema tunaenda kugawana.
Sasa mimi ninavyo viko wapi blaza?
Mbona mambo mengine tunataka tuanze kujaza watu mdogo wangu?
Ah,
Vitu vingine vinakwenda taratibu, kimya kimya, wala tusipigizane makelele. Hii yenyewe kwanza hii nimeipenda hii hapa.
sasa ndugu yangu wewe ndo unachukua kila kitu yani hapa.
Tulia bana mdogo wangu, ujue hivi vitu vingine hivi.
Acha bana na wewe.
Tulia, geukia hivi.
Sasa ndugu yangu unaniachacha hivyo bwana.
Tulia bana.
Nipe basi huu.
Ngoja kwanza nikuangalie kingine. Wa, nigesha. Wa, hii shati langu hili.
Ah, blaza bwana.
Ili mwenyewe naweza nikauza kabisa shati ili hapa hili.
Sasa hapo umezidi ndugu yangu, naanza kuvuka mpaka mipaka.
Hili shati hili mimi nauza kabisa hili bro. Hebu vua.
Ah, blaza.
Wa, tusitake kugombana ujue.
Sasa tulia basi, utachana shati yangu huku uje.
Tusitake hili la kwako la kwangu, hili ni la kwangu mimi hili.
Hujafungua vifungo ndugu yangu, mbona unaanza kuninani rafiki yangu, utaharibu tu shati langu.
Au sio? Fresh. Fresh.
Alininunulia mama ili.
Fresh, vishikizo tu.
Ah, ni wewe jamaa wewe ndugu yangu. Ah.
Tulia basi bwana, vitu vingine tusitake tujaze jaze watu nini? Watu waanze kutuona oh, sijui jamaa mkorofi, sijui nini.
Lakini haya yote kayataka mdogo wako. Mimi hata sikumwambia kama mimi nampenda, lakini yeye tu ameleta mashobo.
Mambo mengine madogo tu haya mdogo wangu, tusipigizane sana makelele, au sio? Ili shati
Kwa hiyo blaza, hii shati yangu na utaniletea au?
hili nalielewa hili.
Utaniletea eh?
Tulia basi bwana. Wa.
Ah.
Kwa kingine ulichokuwa nacho hapo ni?
Mimi hapa si ndo naondoka nyumbani tu.
Wa, subiri bwana, unaondoka wapi? Singwendi hii mimi naitaka hii.
Sasa blaza unani.
Wa, vua, wa.
Basi blaza.
Vua singwendi.
Ndugu yangu ndio maana mimi nawaambia masuala haya, masuala ya taa. Basi ndugu yangu wewe niache tu, mimi naondoka bana.
Oh, hey. Hebu njoo. Hebu nenda. Nenda kwanza.
Basi poa ndugu yangu.
Njoo.
Eh?
Njoo.
Ah, blaza vipi bwana unanifanyia hivyo ndugu yangu? Sisi wote si wa Tanzania.
Tuondoke kwanza.
Ah, blaza sisi wote si wa Tanzania.